Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza utazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kwa kipindi cha nyuma kidogo Tanasha kabla hajaelekea kule Juba, nazungumzia South Sudan, kuelekea kufanya show, aliweza kuwaambia kwamba Belgium see you soon. Belgium see you soon. Maana yake Naseeb Junior anaelekea Belgium, Ulaya. Na kule kwa wasiojua, najaribu tena kuwakumbusha ni kwamba Tanasha kule ni asili yake na ndio babake anakotokea. Na isitoshe kusema kwamba Diamondplatnumz kule Ulaya anaelekea kwa ajili ya mambo fulani ya kifamilia, kwa sababu tunajua kabisa kwamba pale 254 nchini Kenya maisha kidogo kama imekaza, nasemekana kwamba anatamani kuweza kumpeleka nje ya Ulaya. Sasa Diamondplatnumz, yes, ameweza kutoa ngoma yake, lakini inasemekana kwamba ameweza kumkataza Tanasha Donna Oketch kuweza kumpeleka nje ya Ulaya kwa sababu anaona kwamba akimpeleka Ulaya inaonekana kabisa kwamba katika birthday yake ambayo itafanyika Oktoba 2, ambayo itakuwa ni Saturday, itakuwa ni mwezi wa 10, Jumamosi, ni kwamba mtu mzima Diamond atakuwa anasherehekea birthday yake. Sasa inakuwaje? Kama endapo ataelekea kule Ulaya ni itakuwaje? Sasa wameona kwamba inabidi sasa waweze kumkataza Tanasha Donna Oketch kutoelekea kule Ulaya kwa sababu itakuwa ni taswira ngumu sana kwa Diamond, na pia itampa wakati mgumu kwa sababu ili ni damu yake na anatamani kuona kabisa kwamba wanasherehekea pamoja. Unajua wanamuitaga Tom Kaka kwa sababu anafanana sana na Simba, na tunaona hata Mama Dangote anamuhusudu sana Naseeb Junior. Lakini sasa hivi tunaona kuna kiki ya wimbo. Kuna kiki ya wimbo ambapo tunaona Diamondplatnumz pamoja na mama yake Mama Dangote, inasemekana kwamba wanatamani sana katika familia bora, na pia wanaamini siku moja Tanasha Donna Oketch anaweza kurudi nyumbani. Lakini Tanasha ameamua sasa kuweza kuelekea kule Ulaya, na ameweza kutoa taarifa kabisa kwamba Belgium see you soon. Kwa hiyo itifaki imeshazingatiwa na Tanasha ataelekea kule Ulaya kwa sababu ndiko alikozaliwa na pia ndiko alipokulia. Kwa hiyo ameamua sasa kuweza kumpeleka mtoto wake kule ili kuweza kukwepa vishawishi au kukwepa vitu vya ajabu ajabu ambavyo in fact yeye anaona kabisa kwamba vitakuwa ni vigumu kwake, kwa sababu ameona kwamba kabisa kwamba kwa life la pale 254 ni bora aweze kumkimbiza mtoto wake kule Ulaya, na pia aweze kumwacha kwa bibi yake ili aweze kuendelea na malezi mengine, na yeye Tanasha aweze kurudi 254 na kuendelea na harakati zake za kimuziki, kwa sababu kwa sasa hivi tunaona anafanya poa katika muziki wake wa Bongo Flava, lakini pia tunaona ameweza kupata bahati, Spotify wenyewe wameweza kumweka katika bango la Times Square pale nchini Marekani, hii ikiashiria kabisa kwamba ni watu wanaopendana na ni mtu ambaye mwenye mafanikio makubwa, kumradhi. Kwa hiyo Diamond yeye mwenyewe inasemekana kwamba kaweza kumpa connection Tanasha Donna Oketch ili tu asiweze kumpeleka mtoto wake kule Marekani, kule Ubelgiji, kwa sababu ameweza kumpa connection kule Marekani na ameweza kumweka katika bango la Times Square. Na kama unakumbuka vizuri ni kwamba Diamond ashaingia pale katika Times Square New York City mara mbili, lakini Mbosso Khan ameweza kuingia pale Rayvanny katika albamu yake ya Flowers. Tunaona Zuchu naye pia ameingia pale katika bango lile la Times Square. Kwa hiyo naye Tanasha Donna Oketch naye pia anakuwa msanii mwingine ukiachana na wasanii wengine hapa East Africa niliokutajia kuingia katika bango hilo. Kwa hiyo bado still naona kama Tanasha ametia ngumu na kusema kwamba inawezekana akaondoka na kuelekea kule Ubelgiji, kwa sababu life la pale 254 mambo ni moto.
Na tunaona timu yake iliweza kuposti video ikimwonyesha akiwa anacheza na pia anajisnap akiwa anaimba nyimbo fulani fulani. Ni kitu ambacho watu wake wanatamani kuona kazi mpya. Sasa kazi hawezi kuitoa kwa sababu akaunti yake ya YouTube bado iko katika matatizo na bado haijarudi, na mpaka sasa hivi tunaona watu wanatamani kuona anatoa ngoma mpya, lakini yeye akaamua sasa aweze kufocus na mambo ya kifamilia kidogo, kuhakikisha kabisa kwamba anampeleka NJ kule. Na ukiachana na hilo sasa ni kwamba Diamond mwenyewe inasemekana kwamba ana haha usiku na mchana kuweza kumwambia Tanasha Donna Oketch ahakikishe kabisa kwamba mtoto huyu anamrudisha na asimpeleke huko, kwa sababu ni mtoto ambaye anatamani sana siku yake ya kuzaliwa ambayo ni birthday yake, ni kwamba Naseeb Junior awepo pamoja na Diamond, kwa sababu tunaona wamezaliwa siku moja na tunaona kutakuwepo na sherehe kubwa sana ambayo inawahusu baba pamoja na mtoto. Lakini hii anaifanya kwa mapenzi yote Diamond Platnumz, kwa sababu anaona the way ambavyo Zari kule mambo yanazidi kuendelea, ambapo Zari na Diamond sasa hivi tunaona kama mambo yamezidi kuwa ni magumu, lakini pia maelewano yamezidi kuwa mabaya, kwa sababu Zari inasemekana kwamba kuna kitu ambacho amekifanya na kitu hicho ndio kimeweza kumfanya Diamond hawezi kuumia, kwa sababu wanaona kabisa kwamba hawezi tena kuendelea na Zari, na ndio maana tunaona sasa hivi bado na focus na Tanasha Donna Oketch. Zari tayari ashamblock, nishakuletea hapa taarifa, na kuna taarifa inasemekana amemblock kwa sababu ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu hakuna mawasiliano mazuri kati ya Diamond pamoja na Zari. Hata timu ya Zari sasa hivi naona inaanza kumponda, inaanza kumponda kwa sababu inaona kabisa kwamba hakuna mtu hapo, kwa hiyo inabidi tu waendelee na mambo mengine. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kwamba Tanasha anajiandaa kuelekea Ubelgiji na anaelekea na Naseeb Junior kwa ajili ya kuweza kumwacha huko na aendelee na maisha mengine ambayo yataweza kumsaidia huko baadaye akiwa katika mandhari nzuri. Na unajua Ulaya ni tofauti na hapa East Africa, kwa hiyo ameona bora drop kule alafu pia aendelee na maisha mengine, kwa sababu yeye ni single mother na Diamond amekataa kumsaidia. Kwa hiyo yeye kama single mother ameamua kuweza kupambana yeye mwenyewe kama mama kuhakikisha kabisa kwamba anampeleka mwanae kule na kuweza kuishi. Sasa Diamond hataki hilo, ameweza kumwomba Naseeb Junior asielekee Ulaya. Je, hili litawezekana kweli kwa Diamond? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.